Leo Sheikh Shamsu leo naona ndio maana takajua kimetoka vizuri leo. Leo amekuja alhamdulillah kama Shamsu kweli. Namna hii tukiwa hivyo wote inapendeza zaidi. Sasa wanatutisha misuli yao. Kila mmoja anaonyesha jinsi alivyojaza misuli yake. Hii haipendezi. Ninakuombeni kuanzia shughuli zingine zijazo, kwa sababu mbali na mizunguko ya Mufti Simba katika kata yetu hii au mtaa wetu, tuna matarajio kwamba hata tukiwa tuna shughuli nyingine za kuwakilisha sehemu ya nje, nyinyi ndio mmeshajitoa, mko tayari. Mimi binafsi nitapohitajika kwenda mahala popote na watu fulani, siwezi kuanza kuhangaika kutafuta watu wakati watu walio tayari wapo. Maana yake ni kwamba mtahitajika kuandamana na sisi kila mahala tunapokwenda kama mnavyofanya. Kwa hiyo haki yenu nyinyi ni kuandamana na sisi katika mambo yote. Mmelifanya hili ni jambo zuri tukufu, tunalifurahia. Na kama tunalifurahia, basi muelewe kufurahi kwetu sisi ndio mafanikio yenu nyinyi. Kusononeka kwetu sisi nafsi ndio kuharibika kwenu nyinyi. Sasa ninakuombeni kuanzia leo, jitambueni na mbadilike. Lazima mfanane na jukumu mlilonalo na mlifanya mbele za watu. Tumeambiana kimya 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 mpaka sasa tumesema na watu. Inawezekana huko kuna watu wanasema mashehe wao si ndio wenyewe hapo, ina maana wanafurahi. Mpaka tumesema ni kwamba hatufurahi. Na mimi nimekwisha ongea sana na Sheikh Sindano, nitampa naye kama anabisha abishe mbele yenu. Na hawa baadhi yao nimekwisha ongea nao sana, baadhi yao pale Masjid Mufti Simba pale kuna watu wanauza kanzu hivi sasa. Na kanzu Sheikh Fadhili shilingi ngapi pale kanzu?
5,000.
Shilingi 5,000. Haya, mwenyekiti hapa amesema atachukua kanzu mbili.
Takbir.
Nitaomba na mwingine yote ni shilingi elfu ngapi? Tuwapambe wanayempamba Mtume, tutapambika na sisi. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na uwezo wa kumiliki shilingi 5,000 atoe ili tununue kanzu kwa hawa watu wafanane. Haya, katibu naye kanzu mbili hizi zimekuwa ngapi? Naomba inshallah.
Takbir.
Naomba hizo. Hii mic inanizuia hapa shehe, nisisogee inshallah. Na mama pale kanzu mbili.
Kibandiko cha elfu elfu hicho. Kibandiko cha elfu elfu hicho.
Na hela nyingine kanzu mbili. Na sio eti kanzu za ovyo ovyo.
Kwa mama Njiti nyingine moja.
Naomba uniandikie shehe. Naomba uniandikie kanzu mbili kwa mama Njiti, kanzu mbili kwa mama Njiti kanzu moja.
Moja moja kwa mama Njiti.
Na mama hapo kanzu ngapi? Na pale kina mama majengo watatu kuna kanzu nne pale kwa kina mama watatu. Sawa? Hapa tayari nina kanzu 2, 4, 6, 9 hapa. Sawa? Na nyimbo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kanzu nyingine hapa itakuwa ni reserve, leo kivai kesho navaa nyingine.
Kofia pamoja.
Na
Anasema Sheikh hapo 12, anasema.
zimeshapatikana kwa sababu hapa ni kanzu ngapi nimesema hizi? Hapa kanzu 10. Kuna 11, 12, 13, 14. Kanzu 14. Sawa? Ama bwana tunaondoka nao tumekwenda nao mpaka Sarawe huko. Hivi hivi walivyo ndivyo wanavyokwenda hivi hivi. Alafu wanatoka mjini, mkoani. Yaani nyinyi mnavyofahamika ndivyo tunavyofahamika sisi, tunavyofahamika sisi ndivyo mnavyofahamika nyinyi. Kwa hiyo heshima tunapewa sisi ndio mnatakiwa mpate nyinyi. Isije bwana Sheikh vijana, hii haipendezi. Haipendezi kabisa. Kwa hiyo
Leo leo wakachague
Waje waswali la asili huko.
Naam.
leo leo.
Dhuhuri, dhuhuri tu, dhuhuri.
Kwa hiyo inshallah, kwa kuwa nilikuwa na ikhlas katika hili, Mungu ameleta nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, njia ya kutokea imepatikana kwa sababu ya ikhlas. Nilikuwa naumia kweli kweli. Shekhe, hebu sema
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi langu la kusema ni kwamba ukitaka raha ya wali ni ukoko, japokuwa huleta mchoko. Sasa mimi, na ukitaka kufanya vizuri lazima ulaumiwe. Pia ukitaka kufanya vizuri lazima uharibu kwanza. Na vijana wetu hawa si kwamba kama anavyosema shekhe, nishawaambia sana na nawaambia sana na mpaka nikasema jamani, kuna mtu ambaye hana kanzu. Mimi ninazo kanzu karibuni 50. Wao wenyewe wanajua. Nani hana kanzu? Kila mmoja sema mimi nina kanzu. Hawa hapa wasema nazo nayo. Lakini kila tukikutana ni mwendo ule ule wa mkanda nje. Mimi mwenyewe siku hizi sivai hivyo. Nilikuwa na kamtindo hapo. Lakini sasa nimeshakuwa na nyie mkuwe. Na naomba tuzidi kuwaombea dua vijana wetu waendelee kubadilika. Msiiachie hiyo kazi nyinyi tu. Hii kazi yetu wote pamoja. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nirudishe tu na nimuombe shekhe wangu kwamba madam kafikisha mwenyewe mbele yangu na mimi nimekiri mbele yao na wao wenyewe wameona. Umeona nimefurahi, lakini nilivyoambiwa. Semeni basi nimefurahi. Basi naona hamkufurahi sana.
basi. Inshallah, nafikiri nilipenda nizungumze, na kilichonivutia ni maneno waliokuwa wakisema wao kuhusu Mtume. Wasammahu Rabbul Alamina Muhammadan ala wasfihi almahmud. Hicho kilinivutia. Ukiwa na mtu mheshimiwa lazima na wewe bi akrami rusuli kunna akrama al-umami, tumekuwa umma bora kwa sababu ya Mtume Muhammad, lazima tuboreke. Hilo nimalize. Jambo la mwisho kabla sijakabidhi, leo hii napenda nizungumze mambo ya kulaumu laumu tu, lakini kwa lengo la kujiweka sawa.
Inshallah.
Waislamu wa Madina, niliwahi kuja kusema hapa, nyinyi hampo kisiwani. Waislamu wa Madina wote tuko kwenye tambarare ya nini? Ya ardhi hii. Tungekuwa tupo visiwa vya Zanzibar, tungesema hawa wako Pemba na hawa wako wapi? Unguja. Lakini wote tuko bara, katika ardhi moja, hakuna mpaka wa aina yoyote. Ninachowaomba Waislamu wa Madina, jitambueni na mbadilike. Ninachowaomba Waislamu wa Madina, jitambueni na mbadilike. Ninaomba uongozi uliopo sasa wabadilike. Angalieni watu hawa wanakuja kwenu, tokeni na nyinyi mwende kwa watu. Sijajua ni kiasi gani ambacho nitaikabidhi leo hii, lakini lazima tuonyeshe tunashikana mkono katika kuhakikisha hili ni letu na kwa faida ya dini na sisi wenyewe. Tukitoka hapa tutakwenda kuonyesha jengo la madrasa linalojengwa kwa utaratibu wa harakati za pamoja.
mkaone kwamba fedha mnazitoa kwa hapa tunawekeza kwenye suala la madrasa, watoto watasoma dini, watasoma Qur'ani. Kule Istiqama Lubaga nilisema anna alqauma, kuna ile tunasoma kwa nani kwamba katika watu, katika jamii ya watu huwa kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yarfa'u anhum al'adhab, huwa anaondoshia nini? Adhabu. Tena hatma maqadhiya, aliyehukumu kabisa kwamba watu wa maeneo fulani lazima ni waangamize, na process za maangamizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zinaandaliwa, lakini anapotaka kuja kutekeleza wajibu wake ndio anakuja ile faidha samia Allahu sabiyu fil maktab yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu anaposikia watoto katika madrasa, watoto misikitini, watoto majumbani wanasema hiyo tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sura hii tu Mungu husababisha kuakhirisha kuadhibu watu eneo hilo. Kwa hiyo uwepo wa madrasa hii ni lile bullet sasa la kuziwia maangamizi dhidi yetu. Hatutapatwa na mambo makubwa, yatapatikana madogo madogo ya mtu binafsi kwa namna yake, lakini kiumma kwa kujenga vituo vya namna hii. Hata Marekani ni taifa kubwa, lakini tutakuja kutomeka bezi zao maeneo mbalimbali duniani kwa lengo la kujihami, na wameandaa mitambo maalum. We mahala popote utapiga bomu, alamu inasoma kwamba kuna bomu linakuja limezitiwa kilomita kadhaa, litatua mahala fulani, na wao wanarusha kitu cha kwenda kuzuia. Na sisi vituo hivi vya madrasa, mjue ile mitambo sasa ya kuzuia makombora yale ya nyuklia angamizi kwetu sisi tunaweka vituo hivyo, vitakuja kutusaidia. Sasa kamati mpya, labda mlikuwa hamjaambiwa mkiwa katika mazingira ya uumini, sasa ni viongozi, jukumu la kuhakikisha harakati hizi zinadumu na kuimarika katika eneo la Madina ni jukumu lenu nyinyi, na lazima muonekane saiti mahala ambapo tuna shughuli za pamoja. Hapa sio shughuli ya Madina peke yake, kila mahala kwenye harakati ni shughuli za nini?